Habari, naamini ya kwamba ninaongea na watu wa mataifa tofauti tofauti. Wewe unayenitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mahala popote pale ulipo. Lakini na jambo moja ambalo leo nataka nizungumze tofauti kabisa na nyakati zote ninapokuwa nasema. Inawezekana kuna mama amekata tamaa hapa, amekata tamaa ya maisha. Ni kutokana na kujaribu sana juu ya maisha yake. Umejaribu kila kazi lakini imeshindikana. Umefikia tu umekata tamaa, na kuna mazingira na kukatisha tamaa. Lakini pia inawezekana naongea na kijana au baba, kuna mazingira yamesababisha unakata tamaa. Lakini leo nataka nikwambie, hii ni special kabisa kwako wewe ambaye umevunjika moyo juu ya kuendelea na safari ya upambanaji juu ya maisha. Nisikilize vizuri. Kuna mtu mmoja ambaye alitengeneza soda. Wakati anaanza kubuni kutengeneza ile soda, kuna mahala walikuwa wanapeleka kwenda kupata uidhinisho ama kukubaliwa kwamba hii soda inafaa kutumika. Lakini siku ya kwanza ametengeneza ile soda, alipopeleka katika ile sehemu ya kuidhinisha, wakamwambia hii soda bado haijawa na viwango vya kuipelekea jamii. Kwa hiyo huyu mtu aliyepeleka kutengeneza hiyo soda mara ya kwanza katika mtihani huo alishindwa, ilibidi arudi tena, akatengeneza tena mara ya pili, hakukata tamaa, akajitengeneza mara ya pili, akaongeza viboresho kidogo vyenye ladha. Mwisho wa siku akapeleka tena kwenda kuidhinishwa, akaonekane kwamba je, inafaa kupelekwa kwenye jamii hii soda? Siku ya pili hiyo, awamu ya pili, ikakataliwa tena kwamba soda hii haiwezi kwenda kunywewa na jamii, bado haijakidhi viwango. Siku ya tatu akaenda tena kutengeneza mara ya tatu, akapeleka tena soda, lakini vile vile ilipokelewa ikakataliwa ile soda. Awamu ya nne akapeleka tena ile soda ili iweze kwenda kupitishwa kwamba inafaa kupelekwa kwenye jamii ili watu wakapate kunywa kama kiburudisho. Lakini awamu ya nne na pia ikakataliwa. Huyu ndugu bado aliendelea kung'ang'ana. Ikafika awamu ya tano, ni vile vile akapeleka kiwandani kule, wakamwambia soda hii bado haiwezi kukidhi kupelekwa kwenye jamii. Ikafika siku ya sita, huyu jamaa alikuwa amekata tamaa sasa. Imefika stage ametengeneza soda, amefanya ubunifu, kila anapopeleka hii soda ilikuwa inakataliwa kwamba bado haijawa na vigezo vya kuipelekea jamii ili kuipatia kama kinywaji. Hatuwezi kuidhibitisha kwa njia ya TBS na kadhalika. Huyu ndugu alijisikia vibaya. Ilipita miezi kadhaa na muda kadhaa, alikuwa anataka kukata tamaa kwamba mbona natengeneza kinywaji hiki kila siku nakitengeneza nakipeleka, bado ananiambia kwamba hakikidhi vigezo, bado hakijawa na kiwango cha kuipelekea jamii. Sasa ikafika stage, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu ndugu imepita muda mrefu, akasema ngoja tena nijaribu kwa mara ya saba. Hii ni soda anaipeleka kwenye kiwanda ama sehemu ya kuidhinisha, kudhibitishwa kwamba hii soda inaweza ikaenda kwenye jamii. Hakukata tamaa. Ilipofika awamu ya saba, akatengeneza ile soda, akaongeza viboresho vingine, na ndipo akafika akapeleka. Na alipopeleka hii soda ili kadhibitishwe katika ile awamu ya saba, nataka nikwambie kitu kimoja. Ile soda ilipokelewa katika kuidhinishwa na ikaonekana ina viwango. Sasa angalia, amejaribu mara ya kwanza mpaka mara ya sita, lakini mara ya saba ndipo hii soda anapewa idhini kwamba soda yako ina kiwango cha kukidhi kuipelekea jamii. Sasa nataka nikwambie, inawezekana hii soda umekutana nayo mahala fulani na umeitumia. Inawezekana huko katika bara la Afrika, Tanzania, umekutana na soda hii. Hii soda inaitwa 7 Up. Maana ya 7 Up, yani saba juu. Kwa Kiingereza ni 7 Up, lakini kwa Kiswahili saba juu. Kwa nini aliita hii soda inaitwa 7 Up? 7 Up maana yake kwamba huyu mtengenezaji wa hii soda alijaribu kuitengenezea ladha mara saba. Ile ya sita alishindwa, lakini ya saba alifanikiwa katika viwango vya kuidhibitisha kuipeleka kwenye jamii ya kwamba inafaa kwenda kupelekwa kwa ajili ya kiburudisho kwenye jamii. Na ndio maana ile soda 7 Up unayokunywa inawezekana umeinywa na unaipenda, lakini mwanzilishi wa soda hiyo, nataka nikwambie kwamba alipitia changamoto nyingi kwenda kuhakikisha kwamba unapata ladha kama ulionayo. Kwa hiyo Nataka nikwambie leo anafurahia matunda ya kutokukata tamaa, na ndio soda ambayo watu wanaipenda sana Tanzania, inaitwa 7 Up. Maana yake saba juu, maana yake siku ya awamu ya saba ndipo hii soda iliweza kupitishwa. Sasa tunajiuliza maswali, kama angelikata tamaa awamu ya 4, angelikata tamaa awamu ya 3, ya 5, ingelikuwaje? Maana yake leo asingekuwa na matokeo ya kupata faida ambayo anaipata leo. Sasa nazungumza na wewe ambaye umekata tamaa. Inawezekana umejaribu mara kadhaa kuhusiana na maisha. Umejaribu biashara hii, mambo hayaendi. Umejaribu hivi, mambo hayaendi. Maisha yako umekuwa ni changamoto, na mwisho wa siku unakata tamaa. Nataka nikwambie siri ya mafanikio kimaisha, yote yule aliyefanikiwa si mtu wa kukata tamaa. Huwezi ukakata tamaa. Ukikata tamaa, cha kwanza kuna mtu atakucheka. Kwa sababu ukisha kata tamaa, unaruhusu adui akucheke, unaruhusu mtu akucheke. Hakuna mtu wa kuweza kukuhurumia kwenye ulimwengu ukijikatia tamaa. Kumbe vile ambavyo unavyopambana kwenye maisha yako, wapo watu wengine wanaona wewe una afadhali. Lakini ukijikatia tamaa, hata mtu anayekuona wa afadhali atakucheka. Kumbe jukumu ni kutokukata tamaa. Mafanikio yoyote ya kimaisha, usijikatie tamaa. Haijalishi umejaribu mara ngapi, amka tena, nenda tena, amka tena, nenda tena. Umefanya biashara imekukata, amka tena. Huwezi kujua awamu inayofuata, awamu ya 3, awamu ya 4 ndio awamu ambayo ni yenye mafanikio yako. Waswahili waliwahi kusema neno moja hivi ambalo ni maarufu sana, wakasema riziki ni mafungu saba. Ni kama vile ambavyo nimekueleza kwa huyu jamaa aliyetengeneza 7 Up, ambapo awamu ya 7 ndipo alifanikiwa na soda yake ikaitwa 7 Up ama saba juu. Kwa hiyo mafanikio, wanasema Waswahili wanasema kwamba mafungu saba. Kwa hiyo unaweza ukakosa 6 lakini ukafanikiwa katika 7. Inawezekana hiyo awamu ambayo unaionea umeikatia tamaa ndio awamu ya 7 yako, awamu ya baraka yako, ya mafanikio yako. Hebu jaribu tena. Jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe, inawezekana uko kwenye ndoa, ndoa hiyo imeingia katika mgogoro na unakata tamaa, unasema sasa mimi sitaki kuolewa tena. Kama ndio mahusiano yenyewe ndio haya, nimejaribu, nimeolewa na mwanaume huyu, mambo yameshindikana. Nimeolewa na mwanaume yule, mambo yameshindikana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana mwanaume ambaye atakuja kwenye maisha yako ndiye atakuwa chaguo lako la maana kwenye maisha yako. Inawezekana yule mwanamke ambaye unataka kukata tamaa, umesababishwa na mwanamke fulani kutokana na mahusiano yako yameharibika, umejikatia tamaa, hautaki tena kuhusiana na mwanamke, hutaki tena, kwamba wanawake wote unawaona ni wakatili. Nataka nikwambie kitu kimoja, inawezekana ukiendelea kutumaini ukajipa moyo, kuna mwanamke anayekuja anaweza kuwa chaguo lako. Usikate tamaa ukasema mimi kuolewa tena haiwezekani, mimi kuoa tena haiwezekani. Sikiliza, kila mtu katika ulimwengu ana baraka yake ya mwisho. Kwa hiyo usijikatie tamaa, inuka, endelea mbele, mahala ulipo utafanikiwa. Nadhani unaelewa historia yangu kwenye ulimwengu, nimeieleza sana katika mitandao ya kijamii juu ya kukata tamaa. Nadhani unaelewa historia yangu ni kubwa kwenye jamii. Sina uwezo wa kuendelea kukukumbusha. Nadhani wewe unayenifuatilia katika ulimwengu, mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, nadhani historia yangu unaifahamu vizuri toka nimeanza maisha na hata hapa nilipo. Kwa hiyo hii pia ikupe nguvu. Nadhani umeelewa mazingira ya maisha ambayo nimeyapitia. Sikuwahi kukata tamaa. Nilipougua sana, watu walijua kwamba mimi ndio mtu wa kufa. Nataka nikutie moyo. Angalia, kumbuka kama wewe hukupata hii historia, nikukumbushe. Nilivunjika paja, goti lilitoka likaanguka pembeni, kiuno kilivunjika vunjika, utumbo mdogo ulikatika katika vipande vitatu, kibofu cha mkojo kilipasukia ndani ya tumbo. Ukitazama katika uso wangu hapa, nilikreki nikapasuka. Mkono wangu huu wa kushoto ulifyatuka. Sasa nataka nikwambie, kuna mahala ambapo kuna watu walikuja kana kwamba kunivunja moyo kwamba hautapona tena, na hata madaktari pia wao walizungumza ya kwamba huyu hawezi kupona tena. Lakini nataka nikwambie, nguvu ya mafanikio yoyote iko ndani yako, iko ndani yako. Usijikatie tamaa, hata kama unavutia mipira, yaani pumzi yako inatoka kwa tabu, usijikatie tamaa. Inuka, inuka. Nguvu ya chochote kilicho kwenye mafanikio yako iko ndani yako. Usijidharau, usiyatazame mazingira, nguvu iko ndani yako. Sasa fikiria Kama ningelijikatia tamaa leo mimi ningelikuwa ni marehemu. Wakati Rais Magufuli yuko kwenye utawala wake na wakati Makonda mkuu wa mkoa, wakati msaada unatolewa kwangu, mmoja ya wananchi wengi ambao walihusika kuweza kuleta maneno kwenye serikali kwamba serikali inahangaika kumtibia Cassian, hizo pesa hizo zingepelekwa kwa watoto yatima. Manake huyu hata kama atapelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu hatopona. Huyu ni mfu mtarajiwa. Angalia watu ambavyo jinsi kwa macho yao, jinsi nilivyokuwa nimeharibika na ile ajali, manake walijua huyu mtu ni wakufa. Walikuwa tayari wamenikatia tamaa wao wenyewe binafsi, lakini mimi sikujikatia tamaa. Nilimhakikishia Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, pamoja na waandishi wa habari, nikawaambia kwamba mimi ninayaona matumaini ya kupona tena, na ndio maana nikapata nguvu ya kusafirishwa kupelekwa nchini India. Na wakati nimerudi leo unavyoniona hivi ninatembea, ni muujiza unayotembea. Kwa nini? Chanzo sikujikatia tamaa. Maana yake ningekubaliana na maneno ya watu, maneno ambayo kusema kwamba wewe ni mtu wa kufa, nikasikiliza maneno ya madaktari, leo nisingelikuwepo duniani, kwa sababu nguvu ya kwanza kwenda kwenye kushindwa ni kujikatia tamaa wewe mwenyewe. Ukijikatia tamaa wewe mwenyewe, nataka nikwambie unakufa mapema. Na ngoja nikwambie, inawezekana unaumwa HIV au kansa au ugonjwa wowote ambao unajua huwa unawaondoa watu duniani. Nataka nikwambie kuna watu wanaishi na HIV miaka mingi, ninawafahamu mimi, lakini ndani yao kuna nguvu ya kutokujikatia tamaa kwamba no, hapa siwezi kufeli, na wanaendelesha maisha yao vizuri, hata kama wanaishi na bakteria. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kumbe nguvu ya mafanikio inaanzia ndani yako, ni kutokujikatia tamaa. Sasa hapo ulipo unaumwa HIV. HIV sio ugonjwa ambao unaweza kukupa stress. Kilichokuwa kinawaua sana zamani watu waliokuwa wanaugua HIV ni ile pressure, kujikatia tamaa. Ndio maana watu walikuwa wanaenda na ukipata HIV tu dakika mbili ulikuwa unapoteza maisha. Ulikuwa usubiri mpaka uanze sijui kuugua kufanyaje. Watu walikuwa wanakufa kwa pressure, yani ile kujikatia tamaa kwamba nakoa, ugonjwa unawaua watu wengi, ile pressure hiyo ndio ilikuwa inawaua watu. Kansa, Ebola, vyote vile. Kwa cha kwanza elewa, kinachoweza kukumaliza ni ile nguvu iliyoko ndani yako kujikatia tamaa, ama kusikiliza, kutazama wengine wameuawa na kitu hicho, wewe umekipata na wewe unakiingiza hicho, unajikatia tamaa. Usisikilize taarifa yoyote kwenye sikio lako ukipitia changamoto yoyote inayokuambia utashindwa, wewe ni wakufa, wewe ni wakutokuinuka, wewe sio wakufanikiwa. Sikiliza, watu leo tulikuwa, mimi historia yangu naifahamu, sijaingia darasani, huwaga ni muwazi kwenye semina zangu nyingi, sijasoma, lakini imani iliyokuwepo ndani yangu ni kuamini kuwa nina uwezo wa kufanya maisha makubwa hata zaidi ya mtu ambaye amesoma. Sasa naamini unaona, unaelewa vizuri, ni kioo cha jamii cha dunia. Leo ninafundisha maaskofu, leo ninafundisha wasomi, leo ninafundisha watu wenye elimu mbalimbali. Kwa nini ningelijikatia tamaa kwamba mimi sikusoma, familia yangu imekwenda imerudi? Sasa angalia, nimeingia Bongo sasa katika hayo mazingira, katika chujo la mziki Tanzania. Watu wakasema kwamba huyu hawezi kuwa mshindi wa BSS. Kwa sababu gani? Mazingira niliyozaliwa wakiyatazama hayafanani na kuwa mtu mshindi wa BSS. Unaona? Lakini ndani yangu hawakujua kwamba mimi nina kitu cha kuamini kwamba mimi sio mtu maskini, mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mtu mkuu. Na ndivyo ilivyo leo. Matokeo ya maisha yangu ni kutokana na kutokujikatia tamaa na kukubali ile nguvu iliyoko ndani. Na ndio maana leo unapoona ninaishi maisha haya, huwa naishi kama maisha ambayo nayaamini yako ndani yangu. Kipindi fulani ambapo nimetoka India kwa ajili ya matibabu, nimefika hapa, hali yangu ya maisha ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa sina gari, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa sina chochote. Maisha yangu yaliharibika kwa sababu mara ya kwanza nilitumia pesa nyingi, nilikuwa sitaki kuomba msaada kwenye jamii. Kwa hiyo nilitumia hazina zote za fedha ambazo nilikuwa nimezihangaikia zamani kwa kulinda heshima yangu kwenye jamii. Sikutaka kuombaomba msaada. Lakini nilifika hatua nikatumia pesa zile zikaisha, halafu bado matatizo yakaendelea kudai. Takribani milioni 100 na kitu zikawa zinahitajika labda. Nisikilize vizuri. Sasa ikafika hatua Maisha yangu nimetoka India, bado niko kwenye kuugua. Nimekuja Tanzania hapa nikiwa mgonjwa sana mahututi, nimefikishiwa Muhimbili. Sasa nikawaza swali, hivi mimi Cassian inawezekanaje niendelee kuombaomba watu msaada? Lakini si nina Mungu aliyeniachilia hapa duniani nikaenda kuwepo. Kila mtu aliyeachiliwa duniani hapa kuna sababu. Usijidharau, usiangalie mazingira ulionayo. Angalia nilichobaki, nikasema sitaombaomba. Sitaombaomba. Mimi sio mtu maskini, kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha duni, nimeinuka kwenye maisha ya kifahari, nimemiliki vitu vingi. Historia yangu naijua. Najaribu kugusia wewe ambaye labda uende umekutana na clip hii inayokutia moyo, umekata tamaa, ulikuwa hujui. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla sijapata ajali nilimiliki magari, nilimiliki majumba. Sasa nimepata ajali, nimekuja kupoteza vyote, vimeisha. Achilia historia ya Freemason kule na kurudisha tu hapa kwenye ajali. Sasa sikiliza kidogo. Kwa hiyo nimetoka India nikiwa sina chochote, sina gari, sina chochote, hali yangu ya maisha ikiwa imeharibika. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa na amani ama unajiamini ndani yako kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ndicho kitakachotokea. Leo hii hapa nina historia nyingine kabisa mpya ambayo naweza nikakushuhudia kwangu. Nguvu ya kuamini unaweza, nguvu ya kutokujikatia tamaa. Magari yamerudi, nyumba zinarudi, furaha inarudi, pesa inarudi. Nataka nikuambie, pesa inamfuata mtu asiyejikatia tamaa. Pesa, mafanikio hayaji kwa mtu anayejikatia tamaa. Fanya kujikatia tamaa kwako iwe mwiko. Songa mbele, utayaona mafanikio. Leo mimi ninaishi katika nguvu ya kutokujikatia tamaa. Nimepona katika nguvu ya kutokujikatia tamaa. Umeelewa vizuri? Ninaishi katika nguvu ya kutojikatia tamaa. Ninaishi maisha ya mazuri ya kutokujikatia tamaa. Na kutia moyo sio kujivuna. Na kutia moyo wewe. Sio mpenzi wa kudhihirisha mafanikio yangu mimi. Sio mtu wa social media katika mifumo ya kidunia. No, na kutia moyo wewe kijana, mama, baba, uliyekata tamaa. Nguvu ya mafanikio iko katika kutokukata tamaa. Ni kusonga mbele. Usijikatie tamaa. Songa mbele. Utainuka. Umeachwa na mume wako, usijali. Kuachwa na mwanamke au kuachwa na mwanaume uwe alone hivyo. Sikiliza, sio mwisho wa maisha yako. Yule mwanamke aliyekuacha sio mwisho. Kuna mtu mmoja anasema hapa, mimi siwezi kuishi bila yeye, ndio huyu imekuwa nimerudi. No. Alikuja peke yake duniani na wewe ulikuja peke yake, umekutana kwa Bwana. Kwa nini ujikatie tamaa mpaka kufa kwa sababu ya mtu? Ulitoka tumboni peke yako. Anza hatua ya kuelewa kwamba Mungu atakuletea mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Kwa nini uwe na fikra za kusema bila wewe siishi? Wewe usijikatie tamaa kwa fikra za kijinga hizo. Acha kufa kwa sababu ya mtu. Acha kufa kwa sababu ya mwanaume. Acha kufa kwa sababu ya mwanamke. Mafanikio yako yako katika kuamini kwamba wewe ni mtu wa kufanikiwa. Halafu acha mtu asikwambie wewe ni mbaya. Hakuna mtu mbaya duniani. Kila mtu yuko kwenye sekta yake, na ndio maana Mungu amekuachilia uzuri huo. Wewe ni mzuri. Wewe ni handsome boy. Jikubali vile vile ulivyo. Kuna nafasi yako ipo ukijikubali. Nataka nikwambie, ukishafanikiwa wewe ni mzuri sehemu zote. Mimi nimeishi maisha yote, ndio maana nakueleza haya. Katika nguvu ya kufanikiwa, wewe ni mzuri. Wewe ni handsome boy. Wewe ni beautiful. Mwanamke, usijikatie tamaa hata kama wanakuona wewe ni mbaya. Sikiliza, tengeneza nguvu ya kutokujikatia tamaa. Ukifanikiwa, wewe ni mzuri sana. Biblia inasema kwamba heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake ni nini? Ndani ya mafanikio unatengeneza jina. Ukiwa na jina, yani kile kibali, kuna mafanikio makubwa yatatokea. Pesa inavuta marafiki. Pesa inavuta mwanaume unayemtaka. Pesa inavuta mwanamke unayemtaka. Hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa kukiendea. Usijikatie tamaa. Weka neno moja, nasema mwiko kujikatia tamaa. Tusingeishi hapa tulivyo leo. Mimi ninayo nguvu ya kukushuhudia sana hata kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wewe siwezi kumaliza, lakini nataka nikwambie usijikatie tamaa. Nguvu ya Mungu ikae ndani yako ya kujiamini.
Nikutakie neema na baraka za Kristo Yesu. Amen. Inuka uangaze, baraka zako ziko mbele yako, mafanikio yako mbele yako. Usijikatie tamaa. Mungu anatazama nguvu yako, ndipo aweke mkono wake. Mungu anasubiri uinuke, alafu yeye ndiyo atakuwekea mkono wa kufanikiwa. Wapo watu ambao waliosema wewe hautafanikiwa, mimi huyo, lakini leo mimi ndio ninawatia moyo. Wapo watu nimekuwa nao, wao ni wazee, walijikatia tamaa mapema kutokana na mazingira ya familia niliyokuwa naishi na kutokusoma. Walisema wewe ni mtu wa kutupwa, lakini leo ndio watu ambao nakutana nao nawatia moyo. Mimi sio mtu wa kulipa kisasi. Na hata katika mahusiano ambayo niliwahi kuishi huko nyuma kabla sijafanikiwa, nilishawahi kukupa historia yangu moja. Inawezekana naongea na mtu hapa. Niliwahi kukupa historia yangu moja ya kwamba niliwahi kwenda kuchumbia mwanamke. Nilipoenda kuchumbia mwanamke, yule mwanamke nilimsomesha kwa njia fulani fulani ambazo ni ngumu. Lakini yule mwanamke baada ya kuja kukutana na mwanamume ambaye ana fedha, umeelewa vizuri? Niliwahi kutoa historia kidogo kwenye maisha yangu kabla sijafanikiwa hapo. Akakutwa yule mwanamke akachumbiwa katika familia na mtu mwenye fedha katika level hiyo ya kipindi hicho. Umenielewa? Sasa mimi nilikuwa na maisha magumu sana, ilikuwa sio mafanikio. Umenielewa? Sasa siku nimeenda, yule mwanamke, nazungumza enzi zangu za ujana zaidi, alikuwa na ujauzito wangu. Ujauzito wangu. Sasa nimekwenda, yule mwanamume aliyekuja pale kumchumbia yule mwanamke wangu ambaye ndio nilikuwa natarajia kumuoa, ni mwanamke wangu wa kwanza na ndiye mtoto wangu wa kwanza. Sikiliza, nimekwenda pale, nilifukuzwa mchana, ilikuwa ni jioni saa 10. Kile kijiji kizima kilikuwa kinanifahamu pale. Unajua, nimeanza kuwa maarufu mimi ni ngali mdogo sana kutokana na kutokujiamini kwangu. Sasa sikiliza, nimefika pale ule mtaa, ninajua pale nina mtoto anatarajia kuzaliwa na yule mwanamke ni wangu. Sasa kutokana na maisha niliyokuwa naishi kifamilia, ametokea doni mmoja. Amefika pale akamchumbia, akapeleka pesa pale kwenye ile familia. Hawakuona kwamba huyu mwanamke anayechumbiwa hapa ana ujauzito wa mtu. Na huyo mtu anajua, na wao wazazi walijua. Lakini wale wazazi waliona maisha niliyoishi naye, maisha ya kifukara, wakitazama familia yangu nilikotoka, ilikuwa ni maisha ambayo yalikuwa yanatatanisha. Kwa hiyo walipokea mahali ya nani? Ya yule binti. Yule mwanaume akatoa mahali zile. Sasa nilipofika pale, najua mimi napeleka matumizi na maandalizi ya kujifungua kwa mtoto. Nafika pale ilikuwa ni jioni saa 10, nilifukuzwa kama mbwa. Neno moja nililosikia kwa wale wazazi wakasema, huwezi kumuoa binti yetu hata kama umempa ujauzito. Hauwezi. Tumeona mwanaume ambaye ana fedha, kwa hiyo tumeamua kumpa pamoja na huo ujauzito ataulea, na yule mwanaume amekubali. Fikiria nilijisikia vipi hiyo siku. Ikiweza kutokea wewe. Nataka nikwambie, ndio maana nakutia moyo. Nililia mwanaume, na hiyo nakumbuka nikutia moyo kwamba maumivu yoyote, iwe ya mahusiano, iwe ya maisha ya kusimangwa, ya kufanye kuwa ngazi ama ngazi ya kwenda mahala fulani. Ukiona kuna mwanamke amekusumbua, amekutelekeza, umemtendea mema, yachukulie yale maumivu wakati huo ya kupandishe kukupeleka mahala fulani. Usiache maumivu yapite hivi hivi, yafanye maumivu ya kupeleke sehemu fulani. Tumia maumivu kukusogeza, tumia maumivu kama ngazi. Sasa wakati mimi nimefukuzwa hapo na mwanamke yuko pale na ninaona tumbo anakaribia mtoto kujifungua, nikafukuzwa hapo, nikaambiwa wewe, maisha yenyewe hayo ya kuungaunga haiwezekani. Nilitoka hapo hiyo siku ninalia kama mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akilia, nililia kwa sababu yule mwanamke nilimpenda sana. Nazungumza habari za enzi za ujana wangu, na yule ndio alikuwa mwanamke wangu wa kwanza, ndio mtoto wangu wa kwanza. Sikiliza, nilitoka ninalia. Sikulia kwa sababu au nimechukizwa. Kwanza ilikuwa ni upendo wa yule mwanamke, jinsi ambavyo nilijisacrifice kwa yule mwanamke, lakini umaskini na kudharauliwa na kukatiwa tamaa na mtu wa nje ndiko kulinifanya nikatafakari. Niliichukia familia yangu kwamba nimezaliwa kwenye familia maskini. Kwa nini?
Kwa kumbe pesa sometime na mafanikio unaweza ukakosa mwanamke unayempenda au mwanaume unayempenda. Sasa sikiliza, ikabidi niondoke jioni. Kijiji kile kilisimama kwa sababu kilikuwa kinafahamu mimi ndio mwanaume anayekuja kuoa kwa yule mwanamke na ndio mtoto wangu yuko tumboni. Sasa sikiliza vizuri, niliweza kuondoka na machungu. Yale machungu yalinifanya nitembee kwa mguu mpaka nyumbani, sehemu ambapo unatumia pikipiki, lakini nitembee kwa miguu. Ninalaani kuzaliwa kwenye familia yangu, ninalaani kwa nini nimezaliwa sehemu maskini, nikitazama nyuma huku maskini. Sasa nikapata hasira sana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, na ndiyo ilikuwa chachu ya kunifanya mimi nipige hatua mpaka hapa nilipofika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati nimefanikiwa, nilikumbuka kitu kimoja: lipa ubaya kwa wema. Nilirudi nikiwa nimenunua gari yangu ya kwanza kwenye kile kijiji, na yule mwanamke alikuwa tayari ameshapelekwa sehemu, ameolewa na amepata na watoto wengine kule. Sasa nimerudi, bahati mbaya familia yake ile ikawa, yule mwanaume akawa ni mlevi sana, maisha yakamshinda yule mwanamke, akarudi nyumbani. Sasa na mimi muda huo ndio nimefanikiwa sasa kimaisha, yaani level ya kutoka kwenye maisha ambayo nilikuwa nahitaji imefika. Cha kwanza nishakuwa mtu maarufu duniani. Cha pili, yaani nishakuwa mtu mwenye mafanikio ya kifedha kutoka kwenye level niliyokuwa nayo. Kipindi hicho nikizungumzia kijana aliyefanikiwa, nilianza kufanikiwa mimi nikiwa na milioni 50. Nikizungumza mtu aliyefanikiwa, nimeanza kufanikiwa katika ngazi kubwa ya kuwa na milioni 50 ndani ya benki. Katika karine, miaka hiyo sasa naizungumzia, acha sasa hivi, miaka hiyo milioni 50 ni pesa nyingi sana. Sasa sikiliza, nimekwenda nimefika hapo, nimefenda kwenye familia ile. Ile familia nilipofika nilitenda wema. Mimi sikutaka kuonyesha kisasi, ila nilitaka niwafundishe jambo moja. Usimkatie tamaa mtu kwa kumtazama kutokana na mazingira yake, lakini pia usimdharau mtu kutokana na mazingira yake ya kifamilia. Amesoma, hajasoma, ana mazingira yoyote, usimdharau. Maisha ya mtu usiyadharau kwa kuyatazama. Maisha ni fumbo. Ndani ya mtu kuna nguvu ya kubadilisha mazingira yoyote yale. Hawakujua ndani yangu kuna nguvu ya kujiamini. Sasa ule uchungu ninaokuambia kwamba usiache uchungu upite hivi hivi, ule uchungu ulinifanya mimi nipige hatua ya maisha. Niliondoka nyumbani, nilimwambia mama yangu, nikamwambia mama, mimi sio mtu wa kukaa hapa tena. Mamangu alilia sana pia, aliniona nalia, mtoto wa kiume ukilia, alafu anaona mtoto ninapitia maisha ya kulia kwa sababu ya mwanamke nilimpenda, lakini namwambia mama, maisha yenu inakuwaje mlinizaa kwenye umaskini? Mamangu alilia sana, nilimwambia maneno makali. Hiyo siku ilipita, siku ya pili ya tatu nilisafiri, nilitoka hapo, sijawahi kurudi nyumbani mpaka nimekuja kuona mama yangu ananitazama kwenye ma TV. Umenielewa? Nakupa historia fupi ya wewe kuto kukata tamaa. Anatazama kwenye ma TV. Anasema wanamwambia mwanao amefanikiwa, unajua ameshakuwa maarufu. Mama mwenyewe hakuamini, majirani hawaamini. Umeshaelewa? Nakuja kurudi sasa, nishapoteza direction zote za maisha magumu. Nakuja kurudi nyumbani, nina gari. Break ya kwanza kutoka kwenye machozi, narudi nyumbani nikiwa na gari. Break ya kwanza natoka kwenye machozi, narudi kwa yule mwanamke wa kwanza, kwa sababu najua ilikuwa ni damu yangu. Sikutaka kuisusa damu yangu hata kama alipelekewa mwanaume mwingine, lakini nilitambua kwamba nina damu yangu. Nikarudi pale. Nimerudi break ya kwanza mafanikio nikiwa na gari. Sasa kwenye level ya utajiri au mafanikio yaliyokuwepo kwa yule mwanaume ambaye alinipiku pale kwenye familia, hasa nimekuja kufanikiwa, ninaelewa kumbe huyu alikuwa na maisha ya kawaida sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha tu na biashara vya kawaida sana. Sasa nakuja kugundua kumbe huyu hakuwa hata na hela za kihivyo, ni mtu wa kawaida. Sasa nimerudi pale nikiwa katika level kubwa. Ile familia ilipiga msiba sana, yaani kama iliomboleza. Nilipofika pale iliomboleza ile familia na walijutia sana, lakini kwa ajili ya kumfundisha mtu mmoja aliyeko kuwa pale kwenye kijiji, niliwaita nikawaambia, Mimi tu ninachotaka kuwafundisha, niliongea na mama mkwe, niliongea na baba mkwe, niliongea na watu wote, na yule mke wangu yule alikuwa mtarajiwa mke, nikamuita pia pale, nikamwambia usidharau mtu, ukiwekeana ahadi na mtu usivunje, chunga maisha ni fumbo, lakini pia usiwe na kisasi. Nilionyesha namna ya kutofauti ya kuwafundisha pale, na hapo ndipo sasa watu wote waliweza kuelewa maana ya kutokujikatia tamaa. Na leo nakutia moyo uliyekata tamaa, songa mbele. Historia yangu ni ndefu, nadhani kwenye moja ya vijana ama ndugu ambao kwenye nchi yetu ya Tanzania, duniani mnaonitazama, Mungu kanitengenezea maisha ya historia ya kutisha ambayo nikizungumza na kijana, naomba unielewe, sijazungumzia swala la Freemasonic, hilo unalielewa. Sasa hapa nazungumzia tu sekta ya mtu wa mtu, yani maisha tu, mafanikio ya kawaida. Usijikatie tamaa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.